وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: اتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان, na wakafuata Mayahudi yale ambayo wanaoyachukua mashetani juu ya ufalme wa Suleiman. Wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na wakafuata Mayahudi yale ambayo wanaoyachukua mashetani. Tatlu bimaana taakhudh. Hii ndio tafsiri ambayo wanapenda nao mashekhe wakubwa, kuna wengine Uthaymeen rahimahumullah taala. Kilikuwa naweza kutafsiri tafsiri ya neno lakini ya neno yenyewe lilivyo, kama ilivyokuja katika tafsiri ya Jalalain. Watabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na wakafuata Mayahudi yale ambayo wanaoyachukua mashetani au yale ambao wanaoyasoma mashetani, lakini wanaochukua hii neno ni nzuri zaidi. Ala mulki Suleiman, juu ya ufalme wa Suleiman. Ay watabaa alyahudu, wamefuata Mayahudi ma tuhadithu shayatinu bihi sahara, yale ambao wanaoyasimulia na kuyatolea habari mashetani wachawi. Ala ahadi mulki Suleiman bin Daud, juu ya ile zama za ufalme wa Suleiman mtoto wa Daud, Suleiman mtoto wa Daud. Wama kafara Suleimanu walakina shayatina kafaru, na wala hakukufuru Suleimani alayhi salatu wassalam, fanya vitendo vya kikafiri. Walakina shayatina kafaru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru. Wama kafara Suleimanu, na wala hakukufuru Suleimani, manake hakuingia katika ukafiri, hakufanya vitendo vya kikafiri. Walakina shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Kwa nini walikufuru? Yuallimuna nnasa sihra, kwa vile wanavyowafundisha watu uchawi. Yuallimuna nnasa sihra, kwa vile wanavyowafundisha watu uchawi. Yani mashetani walikuwa wakiwafundisha watu uchawi, kuonyesha kwamba kuwafundisha uchawi watu ni ukafiri, na ule mwenye kusoma uchawi ni ukafiri, na ile ilmu ya uchawi pia ni ukafiri. Wama kafara Suleimanu wama taallama assihra, manake kwamba hakukufuru Suleimani wala hajajifunza yeye uchawi. Walakina shayatina hum alladhina kafaru billahi, lakini mashetani ndio ambao waliomkufuru Allah hina allimu nnasa sihra, pale walipowafundisha watu, pale shetani walipowafundisha watu uchawi, ifsadan dini, kwa ajili ya kule kuiharibu dini yao. Yani wanafanya hivi ili ile dini waiharibu, dini ya haki wa huwa alislam. Walakina shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra, lakini mashetani ndio waliokufuru wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakain, na ule uchawi ulioteremshwa juu ya malaika wawili bibabil, katika mji wa Babil, Haruta wa Marut, malaika ambao jina mmoja anaitwa Harut, mwingine anaitwa Marut. Hawa Allah tabaraka wa taala aliwateremsha katika mji wa Babil, patikana katika maeneo ya Iraq. Sasa hawa walipokuja katika zama hizo, ikawa wao wamewaleta Allah kama ni mtihani kwa watu waliokufa katika zama hizo, na ikawa wanawafundisha uchawi vile vile sasa, lakini hawamfundishi yoyote isipokuwa mpaka wamwambie kwamba sisi ni mtihani kwenu nyinyi. Wama unzila ala almalakain, na vile vile wakafuata Mayahudi ule uchawi ulioteremshwa juu ya malaika wawili bibabila, katika mji wa Babil, Harut wa Marut. Malaika wa kwanza anaitwa Harut na wa pili anaitwa Marut. Shekh anasema wakadhalika, namna kama hivyo, ittabaa alyahudu sihra, walifuata na kuufanyia kazi Mayahudi uchawi, alladhi unzila ala almalakaini Harut wa Marut, uchawi ambao ulioteremshwa juu ya malaika wawili ambaye ni Harut na Marut, bi ardhi Babil, kwa katika nchi ya Babil, katika nchi ya Babil.
Babylon, fil Iraq, katika mji wa Iraq, fil Iraq, katika mji wa Iraqi, imtihanan, kwa ajili ya mtihani, yani kwa ajili ya kuwatahini wanadamu watu, wabtilaan min Allahi liibadihi, na ni majaribio yatokao kwa Allah kwa waja wake. Wama yuallimani, Allah anasema, na wala hawamfundishi min ahadin, yoyote hao malaika wawili. Wama yuallimani min ahadin, na wala hawamfundishi hao malaika wawili yoyote, hata yaqula, mpaka wamwambie, innama nahnu fitnatun fala takfur, hapana vingine, sisi ni mtihani, ni majaribio, usikufuru, manake usimkufuru Mola wako. Sawa, mpaka umwambie maneno haya, akikubali mwenye kufundisha atafundisha. Lakini wakati anafundisha, unajua kama mimi nafundishwa elimu gani na manufaa yake ni yapi. Sawa sawa. Wama yuallimani min ahadin, na wala hawamfundishi yoyote, hata yaqula, mpaka wamwambie, innama nahnu fitnatun fala takfur, hakika hapana vingine, sisi ni mtihani kwenu nyinyi, ni majaribio, msikufuru. Sawa, maanake wama yuallimu almalakani min ahad, na wala hawamfundishi wale malaika wawili yoyote, hata yansihahu, mpaka wampe nasaha nasa, wayuhadhirahu, na vile vile wampe tahadhari, min taallumi sihr, kutokana kule kujifunza uchawi. Unajua kwamba hili jambo halifai, jambo la haramu. Sisi tumeletwa hapa sisi kwa ajili ya mtihani kwa nyinyi, wanampa nasaha kama hiyo. Wayaqula lahu, na wamwambie yeye, la takfur bitaallumi sihr, kwamba usikufuru kwa kule kujifunza uchawi, wa taati shayatin, na vile vile kuwatii mashetani, usifanye hivyo. Tuko sawa? Kwa fayataallamuna minhuma, basi wanajifunza hawa watu kutoka kwa malaika wawili hao, ma yufarriquna bihi, yale ambayo watakaotenganisha kwa mambo hayo, baina almar'i wa zawjihi, kati ya mtu na mke wake. Manake wanajifundisha ule uchawi ambao wataweza kufarikisha ndoa ya mtu na mkewe, ndio wakijifunza kwa wale malaika wawili. Na hili ndio silaha kubwa ya Ibilisi, kuleta tafriki kati ya wanandoa wawili. Fayataallamuna minhuma, kwa hiyo wanajifunza hao watu kutoka kwa hao malaika wawili, ma yufarriquna bihi, yale ambayo watakaotenganisha kwayo, baina almar'i wa zawjihi, kati ya mtu na mke wake, ndio wanaojifunza kwa hao malaika. Ay fayataallamu nnasu min almalakaini, kwa hiyo wanajifunza watu kutoka kwa malaika wawili, ma yuhdithuna bihi alkarahiyata, yale ambayo watakaozusha, watakaoleta kwa mambo hao ule umakruh, ule kuchukia, baina zaujaini, kati ya wanandoa wawili, hata yatafaraka, mpaka watengane. Sawa, ndio uchawi ambao wanajifunza wao. Fanya uchawi mzito wa kuonyesha kwamba wanandoa wawili wala wanawafarikisha. Wama hum, na wala hawakuwa wao, wama hum, wala hawakuwa wao, bidharina bihi min ahadin, ni wenye kudhuru, ni wenye kumdhuru kwa uchawi huo yoyote, illa biidhni llahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah, kwa kutaka kwake Allah. Yani ule uchawi kama uchawi, hata kama watautumia hauna madhara dhati yake, mpaka mwenye Allah tabaraka wataala kudra yake. Sawa. Kwa hiyo wama hum bidharina bihi min ahad, na wala hawakuwa wao ni wenye kumdhuru, ni wenye kumdhuru kwa uchawi huo yoyote, illa biidhni llahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Bimaana wala yastatiu sahara, na wala hawawezi wale wachawi, an yadhuru bihi ahadan, yani kumdhuru, kuleta madhara kwa huo uchawi, kumdhuru yoyote, illa biidhni llahi wa qadaihi, isipokuwa kwa idhni ya Allah, maanake kutaka kwake Allah, wa qadaihi, na hukumu yake na kadari yake. Wayataallamuna ma yadhuruhum, na wanajifunza yale ambayo yanawadhuru wao, wala yanfauhum, wala hayawanufaishi wao. Yani wanajifunza vitu ambavyo vinawaingiza kwenye madhara, wala hawajawahi kufanufaa. Kwa hiyo wayataallamuna, wanajifunza hawa watu, ma yale ambayo yadhuruhum, yanawadhuru wao, yanawatia katika madhara, wala yanfauhum, wala hayawanufaishi wao, ndio wanajifunza wao. Manake kwamba wama yataallamu sihr, wama yataallamu sahara, Na wala hawajifunzi wale wachawi illa sharran, isipokuwa wanajifunza shari ubaya, yadhuruhum, ubaya ambao utakaowadhuru wao, wala yanfauhum, wala hautowanufaisha wao. Ndio vitu ambavyo wanavyojifunza wao. Allah tabaraka wataala anasema walaqad alimu, na wallahi hakika wameshajua. Walaqad alimu, na wallahi hakika wameshajua hawa Mayahudi, laman ishtarahu, kwamba yule atakayeuchagua huo uchawi, laman ishtarahu, yule ambaye atakayeuchagua huo uchawi huo, ma lahu fil akhirati min khalaq, hana yeye katika maisha ya akhira fungu lolote. Mbona hilo tayari ameshalijua hilo. Walaqad alimu, na wallahi hakika wameshajua Mayahudi, laman ishtarahu, kwamba yule atakaye mchagua huo uchawi, kuna kwamba hakuna chaguo zaidi ya kuchagua uchawi, ndio kitu ambacho atakuwa ajifunze na vile vile autumie uchawi ule. Ma lahu fil akhira, hana yeye katika maisha ya akhira min khalaqin, fungu lolote. Ay walaqad alima alyahudu, manake tayari wameshatambua Mayahudi fika anna man ikhtara sihra, anna man ikhtara sihra, kwamba yule atakayechagua uchawi, wataraka alhaqa, na akaacha haqi, ma lahu fi lakhirati min nasibin fi lkhair, kwamba hana yeye katika maisha ya akhira fungu lolote katika khair, hata kuona. Labisa ma sharau bihi anfusahum, kibaya zaidi ni kile ambacho sawasawa wamekichagua nafsi zao, manake wamekichagua katika nafsi zao. Labisa ma sharau, kibaya zaidi ni kile ambacho walichokichagulia bihi, kwa kibaya hicho, anfusahum, kuzichagulia nafsi zao. Kuzichagulia nini? Minasihiri, kutokana na uchawi, walkufr, na kutokana na ukafiri. Lau kanu yaalamun, lau kwamba wangelikuwa wanajua. Lau kanu yaalamun, lau wangelikuwa wanajua. Sawa. Tafsiri nyingine, lau kanu yaalamun, lau wangelikuwa wanajua, lama taallama sihr, wasingelijifunza ule uchawi. Yani kwamba ile jawabu wanaiondosha. Kuna wengine wamepita huko. Walau annahum, na lau kwamba wao hao Mayahudi, amanu, wangelimwamini Allah, wattaqau, na wakamcha Allah, la mathubatun min indi llahi khair, basi thawabu zitokazo mbele ya Allah ni bora zaidi. Lau kanu yaalamun, lau wangelikuwa wanatambua hilo. Walau annahum, na lau kwamba hao Mayahudi, amanu, wangelimwamini Allah, wattaqau, na wakamcha Allah na wakamwogopa yeye, la mathubatun min indi llahi khair, basi thawabu na malipo yatokayo mbele ya Allah ni bora zaidi. Lau kanu yaalamun, lau wangelikuwa wao wanajua. Ay walau anna alyahuda amanu wakhafu llaha, lau kwamba wangelikuwa Mayahudi wangelimwamini na wakamwogopa Allah, na aiqanu, wangelikuwa na yaqini kabisa anna thawaba Allahi khairun lahum min as-sihr, kwamba yale malipo na thawabu za Allah ni bora zaidi kwa wao kuliko uchawi. Wa mimma iktasabuhu bihi, na katika yale ambao wameyachuma kutokana na huo uchawi. Lau kanu ya'lamuna thawaba Allahi wa jazaahu ala ta'atihi, lau kwamba ingelikuwa wanajua malipo ya Allah, thawabu za Allah na malipo yake juu ya kutiiwa yeye Allah tabaraka. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini. La taqulu, msiseme ra'ina, tuchunge sisi. La taqulu, msiseme ra'ina, tuchunge sisi. Waqulu, semeni undhurna, tuangalie sisi. Wasma'u, na tusikilize. Walilkafirina adhabun alim, na wana wao makafir adhabu yenye kutia uchungu. Kwa sababu wamekatazwa kulizungumza neno hili ra'ina, tuchunge sisi, kwa sababu walikuwa katika maana ya Kiyahudi na maana ya matusi. Yani Mayahudi ni ra'ina wanalitumia kimaana kimatusi, maneno mabaya. Kwa hiyo vile walikuwa wakisema kwamba Mtume ra'ina, tuchunge sisi, Mayahudi watafsiri pale maana yao mbaya, wanatafsiri wao kama katika ile fulani ya matusi. Kwa Allah akawakataza, kuambia kama hivi mnavyotamka wenzenu tofauti wanavyofikiria wao, wao nao na maana nyingine. Sawa. Allah tabaraka wataala akataza kwa hivyo. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la taqulu, msiseme ra'ina, tuchunge sisi, maanake tuchunge hali zetu.
Waqulu, nasemeni, undhurna, manake tutazame sisi, wasma'u, na tusikilize, semeni maneno kama haya. Walilkafirina adhabun alim, na watapata makafir adhabu yenye kutia uchungu. Sheikh anasema ya ayuha alladhina amanu la taqulu lirrasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, enyi ambao mlioamini msimwambie Mtume Muhammad rehma na amani zaidi yake, ra'ina ay ra'i ahwalana, kwamba zichunge hali zetu, watamahal ma'ana, manake natufanyiwa upole sisi, hata nafhama ma taqul, mpaka tuelewe yale ambayo unayosema. Sema maneno haya limadha? Lianna alyahuda kanu yaqulunaha linnabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mayahudi walikuwa wakilizungumza wakilisema neno hilo kumwambia Mtume, yakusuduna sabbahu, yakusuduna sabbahu, yani wanakusudia kumtusi, ndio walikuwa lengo lao. Halafu vile vile wanisbatahu, na wanakusudia kule kumnasibisha Mtume ila rauna, yani katika ule unyonge na ule udhaifu. Waqulu, semeni ayuha almu'minun, enyi waumini, badala minha, badali ya neno hilo semeni undhurna, tazame sisi, manake undhur ilaina, tazame sisi, wataahadna, sawa, na utuahidi sisi. Wahiya, na neno hilo tuaddi lmana almatlub, inapelekea ile maana inayotakiwa dhati yake. Halafu vile vile Sheikh akasema katika kumalizia maneno ya Allah pale Allah aliposema lilkafirina adhabun alim, anasema waliljahidina, wana wale wenye kupinga, adhabun muji, adhabu yenye kutia uchungu, adhabun muji, adhabu yenye kutia uchungu. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, hawapendi wale ambao waliokufuru katika wale waliopewa kitabu, min alyahudi wannasara, wala almushrikina, na wala hawapendi vile vile washirikina, an yunazzala alaikum, kuteremshwa kwenu nyinyi, min khairin, kheri yoyote, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Na hii ndio sifa watu mahasidi. Sote hasidi hapendi kuona wewe una kheri yoyote, na kheri huwa na siku zote hasadi ni katika vitu viwili, ima uwe una mali utahusudiwa kweli kweli, au ikiwa una ilmu. Ukishakuwa na ilmu utahusudiwa kweli kweli, kila jambo baya waambua wewe, vitu viwili. Sasa walikuwa Waislamu wana kheri, wana kheri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake wana kheri ya ilmu. Kwa Allah tabaraka wataala anasema ma yawaddu alladhina kafaru, hawatamani hawapendi wale ambao waliokufuru, min ahli alkitab, katika wale waliopewa kitabu, min alyahudi wannasara, wala almushrikina, na wala hawapendi hawatamani washirikina, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, kuteremshwa kwenu nyinyi kheri yoyote itokao kwa Bwana wenu. Hawaipendi kheri yoyote ambayo itakuwa imeteremshwa kutoka Bwana wenu, hawapendi, manake wana hasad. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah anamhusisha, Allah anamhusisha kwa rehema zake amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, Allah ni mwenye fadhila iliyokuwa kubwa. Allah Sheikh hapa anasema ma yuhibbu alkufaru, hawapendi makafiri, min ahli alkitabi walmushrikin, katika Mayahudi na Manasara na washirikina pia. An yunazzala alaykum adna khairin min rabbikum, bali kuteremsha kwenu nyinyi ile kheri ndogo tu itokao kwa Bwana wenu. Qur'anan, iwe ni Qur'an au ilmu au ni ilmu yoyote, au nusran, au iwe ni ushindi, au bisharatan, au habari njema itakayokuja, hiyo zote hazipendi. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yashau min ibadihi, Allah anamhusisha kwa rehema zake amtakaye katika waja wake, binnubuwati warisala, kwa kumpa ule unabii na utume. Wallahu dhul atai lkathiri lwasi, Allah ni mwenye kipawa kilichokuwa kingi kunjufu. Ma nansakha min ayatin, sawa, yoyote tunayoifuta katika aya, manake mimi hapa tuifanye ni bayani jini, na hii ndio mapito mazuri sana kuliko kuifanya mimi kwamba ni zai. Sawa, ma nansakha min ayatin, aya yoyote au yoyote tutakayoifuta katika aya katika Qur'an, au nunsiha, au tutakayoisahaulisha, manake tukasahaulisha hukumu yake, kana inasomwa tu. Nati bikhairin minha, tutaleta aya iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo, au mithliha, au mfano hiyo tuliyoondosha. Alam ta'lamu, hivi hujui, hivi uoni, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza, ana uwezo nacho.
Ma nansakh min ayatin, ma ni shartia hiyo, yoyote tutakayoifuta katika aya, au nunsiha, au tutakayoisahaulisha aya hiyo ikawa imesahaulika hukumu yake, nati bikhairin minha, tutaleta iliyokuwa kheri zaidi kuliko aya hiyo, au mithliha, au mfano wa aya hiyo. Alam ta'lam, hivi hujui, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza. Ma nubaddil min aya, yoyote ambayo tutakayoibadilisha katika aya, au nunzilha, au ambayo tutakayoiondosha, au nuzilha, au ile ambayo tutakayoiondosha, min alqulub, kutoka katika nyoyo, wal adhhan, na katika akili, naati bianfaa lakum minha, tutaleta ile yenye manufaa zaidi kwenu nyinyi kuliko aya hiyo, au naati bimithliha, au tutaleta mfano wake, fi taklifi wa thawab, katika kule kukalifishwa mja na kulipa. Walikulli hikmatun, na ina kila aya moja hikma yake. Walikulli, ina kila aya hikmatun, hikma yake. Alam ta'lam ya Muhammad, hivi ujue Muhammad, anta wewe Muhammad mwenyewe, wa ummatuka, na umati wako, anna Allaha qadirun, kwamba Allah ni muweza, ana uwezo, la yajizuhu shay, kwamba hakimshindi yeye chochote. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard, Allah anasema hivi hujui kwamba Allah ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama lakum min duni llah, na mna nini nyinyi min duni llahi, badala yake Allah, min waliyin. Wama lakum, na wala hamna nyinyi, min duni llahi, badala ya Allah, min waliyin, yule mlinzi, wala nasir, wala yule mwenye kuwanusuru. Walii maanake ni mlinzi au kipenzi, hamna. Alam ta'lam, hivi ujue Muhammad, anna Allah, kwamba Allah lahu mulku samawati wal ard, ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini, wake yeye. Wama lakum, na wala hamna nyinyi, min duni llahi, badala ya Allah, min waliyin wala nasir, kutokana na waliyin kipenzi, wala nasir, wala kuwanusuru. Ama alimta, hivi hujui, ya Muhammad, ewe Muhammad, anta wa ummatuka, wewe na umati wako, anna Allaha ta'ala huwa almaliku almutasarrif fi samawati wal ard, kwamba Allah aliyakuwa ametukuka yeye ndio mwenye kumiliki, mwenye kuyaendesha majambo ya mbinguni na ardhini. Yafalu ma yasha wa yahkum ma yurid, Allah anafanya yale yatakayo na anahukumu yale ambayo vile vile anayoyakusudia. Wa ya'muru ibadahu, Allah tabaraka wa taala ndiye anawaamrisha waja wake, wayanhahum, ndiye anawakataza, yani yale mambo ambayo anatakiwa waja kuyatekeleza katika amri zake, Allah ndio anaamrisha, na yale mambo ambayo anatakiwa wajikataze nao, Allah ndio anawakataza. Kaifa ma yasha, namna mwenyewe anavyotaka. Wa alaihim at-ta'atu wal-qabul, na ni juu yao hawa waja kutii na kukubali. Fa in asaw, na kama watamuasi Allah, falaisa li ahadin min duni llahi min waliyin yatawallahu, kwamba hakuna yoyote asiyokuwa Allah min waliyin, kutokana na mlinzi, yatawallahum, atakayewatawalia wao, wala nasir, wala yule mwenye kuwanusuru, yamnauhum min adhabi llah, atakayewazuia wao kutokana na adhabu ya Allah tabaraka. Am turiduna an tasalu rasulakum, hivi mnataka kumuuliza mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama suila Musa min qablu, kama alivyoulizwa Musa huko zamani. Waman yatabaddal lkufra biliman, yoyote atakayebadilisha ukafiri bilimani, badala ya imani, faqad dhalla sawaa sabil, bas hakika amepotea njia iliyokuwa sawasawa. Au wasemaje watu? Ndio hivyo. Am turiduna an tasalu rasulakum, hivi mnataka mnakusudia kumuuliza mtume wenu, kama suila Musa min qablu, kama alivyoulizwa Musa huko nyuma, huko zamani. Waman yatabaddal lkufra biliman, yoyote atakayebadilisha ukafiri kwa Uislamu, kwa kuuacha Uislamu, yani kwamba yeye anataka ukafiri ili auache Uislamu, faqad dhalla sawaa sabili, huyo amepotea katika njia sawasawa. Bal aturiduna ayuha nnas, bali hivi mnataka enyi watu, an tatlubu min rasulikum, kutaka kwa mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ashya, hivi mnataka kuuliza vitu biqasdi linadi walmukabara, kwa makusudio kuleta upinzani ule, walmukabara, na kule kutakabbar, Kama tuliba mithlu dhalika min Musa, kama alivyotakwa mfano wa hayo kutoka kwa Musa. Waman ikhtara alkufra wa taraka aliman, basi yoyote ambaye atakayechagua ukafiri na kuacha Uislamu, fakad kharaja an sirati llahi almustaqim, huyu itakuwa ametoka ameepukana na njia ya Allah iliyonyooka, ila aljahli wadhalal, kuelekea ujinga na upotevu. Wadda kathirun min ahli alkitab, Allah anasema wametamani wengi katika wale waliopewa kitabu, lau yaruddunakum, lau wakurudisheni nyinyi, lau wakurudisheni nyinyi, min ba'di imanikum, baada ya kuamini kwenu, kufaran, hali ya kuwa ni makafiri, hasadan min indi anfusihim, kwa ajili ya hasadi tu kutoka mbele ya nafsi zao, min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, baada tu ya kuwadhihirikia wao haki, fa'afu, basi wasamehe, wasfahu, wapuuze, hata yati Allahu biamrihi, mpaka atakapolileta Allah jambo lake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni muweza. Manake analifahamu. Wadda kathiru min ahli alkitab, wanatamani wengi katika wale waliopewa kitabu, min alyahudi wannasara, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kufara, lau wakurudisheni nyinyi, lau wakurejeesheni nyinyi, min ba'di imanikum, baada ya kuamini kwenu, kufaran, kuwa ni makafiri, hasadan min indi anfusihim, kwa ajili ya hasad itokayo mbele ya nafsi zao. Yani wale makafiri wanatamani, wanapenda mno mno Waislamu nao wawe makafiri kama wao. Na hii tunaliona leo, kafiri atakupenda ikiwa wewe katika ndani ya nafsi. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum. Min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, baada ya kuwadhihirikia wao haki, fa'afu, basi sameheni, wasfahu, na puuzieni, wapuuzi hao, wapuuzieni yani, hata yati Allahu biamrihi, mpaka atakapoleta Allah jambo lake. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah juu ya kila kitu ni muweza. Tamanna kathiru min ahli alkitab, wametamani wengi katika wale waliokuwa vitabu na alyahudi wanasara, an yurajiukum, wakurudisheni nyinyi, baada imanikum, baada ya kuamini kwenu, kufaran, hali ya kuwa ni makafiri, kama kuntum min qablu, kama mlivyokuwa huko zamani, taabuduna alasnama, mnaabudu masanamu, wakamrudi bisababi alhiqdi, kwa sababu ya kichuki, kinyongo, alladhi imtalaat bihi nufusuhum, kinyongo ambacho kimejaa katika nafsi zao, min ba'di ma tabayyana lahum sidqu nabiyi llahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baada tu ya kuwabainikia wao ukweli wa nabii wa Allah na mtume wake ambaye ni Muhammad, fima jaa bihi, katika yale ambayo ameyaleta. Fatajawazu amma kana minhum, basi jiepusheni na yale ambayo walikuwa nao, min isaatin wa khata, kutokana na kule kukosea. Wasfahu, na wapuuzeni, an jahlihim, kutokana na ule ujinga wao, hata yati Allahu bihukmihi, mpaka atakapoleta Allah hukmu yao, fihim, kwa wao, biqitalihim, kwa kule kupiga vita kwao. Wakad jaa waqa, Shekh anasema kumeshakuja na kumeshatokea. Manake hukumu ilikuwa ni kabla alqital, kabla hajaamua pigana vita na makafiri. Sawa sawa. Naam. Wasayuaqibuhum bisui af'al, na Allah atakwenda kuwaadhibu wao kutokana na ule ubaya wa matendo yao. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah juu ya kila kitu ni muweza, la yajizuhu shay'un, hakuna kenye kumshinda yeye chochote. Wa aqimu salata wa atu zaka, na isimamisheni swala na mtoe zaka, manake dumisheni swala, dumisheni kuswali na mtoe zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mnachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika kheri yoyote, tajiduhu inda Allah, mtaikuta kheri hiyo mbele ya Allah. Au kwa sababu inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa yale ambayo mnayoyatenda ni mjuzi. Basiri manake ni mjuzi, maana anayaona. Wa aqimu salata, nasimamisheni swala, wa atu zakata, na toeni zaka. Wama tuqaddimu lianfusikum, na chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika kheri yoyote, minhi ni bayani tu, tajiduhu inda Allahi, mtakikuta kitu hicho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo mnayoyatenda ni mjuzi nayo, manake anayajua. Washtaghilu ayuha almu'minun, jishughulisheni enyi waumini, biadai salat ala wajhi sahih, kwa Kutekeleza swala katika njia yake ilikuwa sahihi, wa i'tai zakati almafrudha, na kule kutoa zaka yenye kufaradhishwa. Wa kullu khairin tuqaddimunahu lianfusikum, na kila kheri ambayo mtakayoitanguliza kheri hiyo kwa ajili ya nafsi zenu, tajiduna thawaba inda Allahi fil akhirah, manake mtakuta malipo mbele ya Allah huko maisha ya akhira. Innahu taala basir, hakika Allah alikuwa ametukuka, basirun ni mjuzi bikulli a'malikum, matendo yenu yote mnayoyatenda. Wasayajazikum alaiha, na atawalipeni nyinyi juu ya matendo hayo. Waqalu, na wakasema Mayahudi, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, hatoingia peponi isipokuwa yule aliyokuwa ni Myahudi au ni Mkristo ndo Mnasara. Allah anasema tilka amaniyuhum, hayo ni matamanio yao ya nafsi zao. Qul, waambie Muhammad, hatu burhanakum, leteni hoja zenu bwana, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi wenye kusema kweli kwamba hawataingia peponi isipokuwa Mayahudi na Manasara. Hoja pepo wameitengeneza wao, kwamba kama pepo wameitengeneza wao, lakini kama pepo ya Allah hii wataingia wale wenye kumcha Allah. Waqalu, na wakasema Mayahudi, lan yadkhula aljannata, hataingia peponi abadan illa man kana hudan au nasara, isipokuwa yule aliyokuwa ni Myahudi au ni Mnasara au ni Mkristo. Tilka amaniyuhum, kwamba hayo ni matamanio yao, hizo ni tamaa zao za nafsi zao. Qul, waambie Muhammad, hatu burhanakum, leteni hoja zenu, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi wenye kusema kweli. Iddaa kullu min alyahudi wannasara, wamedai wote katika Mayahudi na Manasara, anna aljannata khasatun bitaifatin, kwamba pepo imekuwa ni hasa kwa kundi lake, sawa, la yadkhuluha ghairuhum, kwamba hakuna wataingia hiyo pepo hiyo wasiokuwa wao Mayahudi na Manasara. Tilka awhamuhum albatila, hizo ni dhana zao tu bovu. Qul lahu, waambie Muhammad, ya Muhammad, ahdhiru dalilakum, leteni dalili zenu, ala sihhati ma taddauna, hiyo ndio sahihi ambayo mnayoyadai, in kuntum sadiqina fi da'wakum, ikiwa nyinyi ni wakweli katika yale ambayo mnayadai. Bala, achilia mbali yote hayo, man aslama wajhahu lillah, yeyote atakayeusalimisha uso wake kwa Allah, yeyote atakayeusalimisha uso wake kwa Allah, manake yule atakayejisalimisha kwa Allah, wa huwa muhsinun, na hali yako yeye ni mwenye kufanya mema, falahu ajruhu inda rabbihi, bas ana yeye malipo yake mbele ya Bwana wake, wala khawfun alayhim, na wala hapatakuwa na hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala wao hawatahuzunika. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayejipendekeza kwa Allah na kutafuta radhi za Allah, huyo ndiye ataingia peponi. Bala achilia mbali hayo, man aslama wajhahu, yeyote ambaye atakayesalimisha uso wake, maanake yule atakayejisalimisha kwa Allah. Man aslama wajhahu lillah, yeyote ambaye atakayesalimisha uso wake, bimaana akijisalimisha kwake yeye lillahi, kwa ajili ya Allah, huwa muhsin, na hali ya kweli mwenye kutenda mema, falahu ajruhu, hiyo ndio jawabu ya sharti, bas ana yeye malipo yake inda rabbihi, mbele ya Bwana wake, wala khawfun alayhi, wala hapana hofu yoyote juu yao, wala hum yahzanun. Laisa al-amru kama zaamu, halikuwa jambo kama walivyodai, anna aljannata takhtassu bitaifatin duna ghairiha, kwamba eti pepo itakuwa inahusiana na kikundi cha fulani basi na kingine. Kama hivi sasa Uislamu unahusiana na kikundi cha fulani tu ndio Waislamu wa sawasawa, au wengine wote ambao wamo. Ukiangalia kama ni Yahudi hizi, wa innama yadkhulu aljannata, hapana vingine ataingia peponi man aslama nafsahu lillahi wahdahu, yule ambaye atakayesalimisha nafsi yake kwa Allah aliyekuwa peke yake, la sharika lahu, hapana mshirika kwake yeye. Wa huwa mukhlisun, na hali ya kuwa yeye mwenye kutakasa, muraqibu lillahi, mwenye kumchunga Allah, fi kulli aqwalihi wa a'malihi, katika maneno yake yote na vitendo vyake vyote. Faman faala dhalika, basi yote atakayefanya hayo, falahu thawabu amalihi inda rabbihi fil akhirah, bas ana yeye malipo ya matendo yake mbele ya Bwana wake huko akhira. Malipo yenyewe ni yapi hayo? Wa huwa dukhulu ljanna. Shekh hapa anasema nako ni kuingia peponi. Wahum la yakhafuna min adha, na hali ya kuwa wao hawaogopi chochote kutokana na maudhi, yusibuhum, yatakao wapata wao, fi mustakbilihim, katika wakati wao ujao. Yani kama kuna maudhi ambayo tutawapata sasa, hawa waogopi, wamesimama mbele ya Allah bwana, walio wakiudhiwa mbele ya Allah wao wakifikiri.
Yaani mtu akuudhi halafu wavumilia kwa ajili ya Allah, wapotea nini? Sasa ndio ifikia hatua ukitukanwa, ukisema vibaya, vumilia. Tunavumilia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah tabaraka. Kuna malipo makubwa makubwa sana, makubwa mno tena. Wala hum yahzanun, wala wao hawatahuzunika ala ma fatahum, juu yale ambayo yaliowapita wao, min hududhi dunia, katika hivi vitu vya duniani. Sababu duniani mtu atakuwa na vitu vingi sana, kapita na majumba ya kifahari, kapita na magari ya kifahari, una kibaskeli chako na kikanzu chako cha nongo watembea nacho kwa mjini mwenyewe na malapa yako baba na mama, sawa? Una shilingi 50 tu hapa mfukoni, utende mawazo, lakini vumilia, kwa sababu kupita mengi, sawa? Vumilia, na kuna mambo mengine atakukupata. Na hizi ni katika sifa za mtu mu'min, kujisalimisha kwa Allah kwa yote haya ambayo atakupata, maudhiwa, uko sawa? Tena unavumilia kwa ajili ya Allah, ndio malipo utakayopata katika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Simama hapo sasa, simama hapa. Naomba Allah tabaraka wa taala tuwafikishe na kuwafanyia kazi hapa.